Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Unipe na njema hali mwisho niwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'du. Karibu mpendwa mtazamaji wa Africa TV kwenye kikao kingine katika kuzidurusu hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia kitabu Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam alayhi salatu wassalam, tungo ya Al-Allama Al-Muhaddith Al-Sheikh Abdul Ghani Al-Maqdisi alayhi rahmatullahi taala. Kwenye majlisi iliyopita tulisoma hadithi ya pili kwenye mlango wa kuoga janaba, ambapo ni sawa na hadithi ya 32 kuanzia mwanzo wa kitabu, na kwenye baadhi ya vitabu ni hadithi ya 29, hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha ikisimulia jinsi Mtume alivyokuwa anaoga janaba, na kuwa Bi Aisha alikuwa anaoga janaba pamoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tulikuwa kwenye kipengele cha kutaja faida zilizopo kwenye hadithi hiyo. Tukasema faida ya kwanza ni mashru'iyatul ghusl min aljanaba sawaun akana dhalika liinzali almani au limujarrad alilaj. Ni usheria wa kuoga janaba kwa wale waliofanya tendo la ndoa, sawa sawa watafika kilele au hawatafika kilele. Janaba linapatikana kwa sababu kadhaa. Miongoni mwa hizo ni kufanya tendo la ndoa. Miongoni mwa sababu za kupata janaba ni kutokwa na manii hata bila ya tendo la ndoa, madamu yametoka kwa matamanio, iwe mtu yuko macho au yuko usingizini. Ukiwa usingizini mtu akaota anafanya tendo la ndoa, hii inaitwa alihtilam. Unapotokwa na manii ni lazima uoge kwenye kuota, ila utakapoota alafu usitokwe na manii, hapo si lazima kuoga. Kwa hiyo tendo la ndoa kwenye ndoto, ili iwe wajib kuoga, lazima utokwe na manii. Usipotokwa na manii si wajib kuoga. Lakini kadhalika mtu ameamka asubuhi akakuta ana athari ya kutokwa na manii na hakumbuki kuwa amefanya tendo la ndoa, hakumbuki kuwa ameota amefanya tendo la ndoa, madamu ameona manii, huyu anatakiwa aoge. Lakini kwenye tendo la ndoa, ukifanya tu tendo la ndoa umetokwa na manii au hujatokwa na manii, yajibu alaika alghusl, unatakiwa uoge. Na hili tutakuja kuliona wazi zaidi kwenye hadithi itakayofuata muda si mrefu. Aidha, miongoni mwa faida, anna alghusl alkamil huwa ma dhukira fi hadha alhadith, uogaji janaba uliotimia, ule ambao unaitwa kuoga janaba ni huu uliotajwa kwenye hadithi hii, bi maana kuosha mikono yako miwili, kutawadha, kufikicha nywele zako kwa vidole ili maji yafike, alafu baada ya hapo kujimwagia maji mwili mzima. Huu ndio uogaji janaba uliotimia, uliokamilika, na ndiyo namna ya uogaji aliyokuwa anaoga Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Japo tumeeleza kwenye kipindi kilichopita kwamba kuna ule uogaji wa wajib na uogaji mustahab. Huu sasa ni uogaji mustahab unaopendeza, huwa alkamil. Alafu kuna ule uogaji wa wajib ambao ni taamimi albadan bilma. Bi Aisha radhiallahu anha anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha ightasala min aljanaba, alikuwa Mtume anapotaka kuoga janaba. Idha ightasala min aljanaba, anapotaka kuoga janaba. Wanasema wanazuoni, hii lugha yadullu ala takrari alfi'li, hii lugha inaonyesha kujikariri kwa hiki kitendo, kwamba kila anapotaka kuoga janaba alikuwa anaoga kwa namna hii. Ndio maana yake, kana idha ightasala min aljanaba ghasala yadayhi thumma tawadda wudu'ahu lis-salah ila akhir alhadith. Fadalla hadha ala anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yaghtasilu bihadhihi alkayfiyya kullama ightasala min aljanaba. Hii ikawa inaonyesha kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaoga kwa namna hii kila anapotaka kuoga janaba, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aidan, Katika faida zilizopo kwenye hadithi hii ya Bi Aisha radhiallahu anha ni jawazu nadhari ahadi zawjaini liaurati al-akhar. Inafaa wanandoa kutazamana sehemu zao za siri. Inafaa wanandoa kutazamana sehemu zao za siri, sababu wanandoa kila mmoja mwili wake ni halali kwa mwingine, na Allah azza wa jalla ndoa kaiita kuwa ni vazi kwa wanandoa, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wao wanawake ni vazi kwenu nyinyi wanaume na nyinyi wanaume ni vazi kwao wanawake, bimaana mke na mume. Mke ni vazi la mume, mume ni vazi la mke, kwa maana pana kabisa. Lakini hii lugha inatosha kuonyesha kwamba inafaa wanandoa kutazamana sehemu yoyote katika miili yao, min babi taladhudh wal istimta', katika namna ya kutaladhadh na kila mmoja kustarehe kupitia mwili wa mwingine. Wa ghasluhuma min ina'in wahidin, na inafaa pia kuoga kupitia chombo kimoja, au kwa lugha nyingine kuoga pamoja. Mtume alayhi salatu wasalam, khairul bariya, kalifanya hili kwa mkewe Bi Aisha, sio kwa Bi Aisha na kwa wake wengine pia, lakini madamu anayesimulia habari hii hapa ni Bi Aisha, inatosha kuwa ni ushahidi huwa katika vitu vinavyopendeza kwenye maisha ya ndoa na kujenga uimara na ustawi wa uhusiano wa ndoa ni pamoja na wanandoa kuoga pamoja. Kuwa ni kuoga kwa kujisafisha tu au kuoga kwa kujitahirisha, yote inafaa. Kwa hiyo kama ambavyo inafaa kuoga kupitia chombo kimoja, inafaa kuoga pia pamoja. Na hili jambo baadhi ya watu wanalionea kinyaa kwamba inakuwaje mke anasema inakuwaje nioge na mume, mume anasema inakuwaje nioge na mke, tuchunguliane tu. Chungulianeni. Ni jambo ambalo linafaa kisheria, ni jambo ambalo kalifanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wewe mume ni halali kwa mke na wewe mke ni halali kwa mumeo. Aidha, miongoni mwa faida zinazopatikana kwenye hadithi hii ya Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, anaeleza Bi Aisha jinsi Mtume alayhi salatu wasallam alivyokuwa anaoga janaba, thumma tawadda wudu'ahu lis-sala, katika vile alivyofanya akaoga au akatawadha udhu wake kama ule wa sala, alafu akaoga mwili mzima. Hii inaonyesha kuwa kuosha vile viungo vya udhu kunaondosha hadathi kubwa na hadathi ndogo kwenye kule kuoga janaba, kwa sababu jambo ambalo linawajibisha kuosha hivi viungo ni janaba, na kama hadathi ndogo itaondoka, hadathi kubwa pia itaondoka, lakini kuondoka kwa hadathi kubwa kunakamilika kwa kuoga. Maana haya maneno kwa mukhtasar, mtu atakayeoga janaba kwa namna hii hahitaji tena kutawadha baada ya kuoga, maadamu hajafanya cha kutengua udhu wake. Ndio maana Mtume kakusanya baina alwudu walghusl. Kwenye uogaji huu wa janaba Mtume kakusanya kati ya kutawadha na kuoga, sababu hii inaondoa hadathi zote mbili, alhadathu alasgharu walhadathu alakbar. Faman ightasala hadha alghusl fa innahu la yahtaju ila alwudu'i ba'dahu ma lam yati binaqidhin min nawaqidhi alwudu. Atakayeoga uogaji huu hahitaji tena kutawadha baada ya kuoga maadamu hajafanya kitu kinachotengua udhu wake. Hizi ni baadhi ya faida wanazostaja wanazuoni zilizopo kwenye hadithi hii ya Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Twende kwenye hadithi inayofuata, hadithi ya 34, ambapo hapa inakuwa ni hadithi ya tatu. Kwenye baadhi ya vitabu ni hadithi ya 30. Qala an Maimunata binti al-Harith radhiyallahu anha zawji an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annaha qalat wada'tu li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wudu'a al-janaba فأكفأ بيمينه على يساره مرتين أو ثلاثا ثم غسل فرجه ثم ضرب يده بالأرض أو الحائط مرتين أو ثلاثا ثم تمضمض واستنشق وغسل وجهه وذراعيه ثم أفاض على رأسه الماء ثم غسل سائر جسده ثم تنحى فغسل رجليه. قالت فأتيته بخرقة فلم يردها فجعل ينفض الماء بيديه صلى الله عليه وآله وسلم. حديث amepokea Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Ghusl wal Imam Muslim kwenye kitabu al-Haid. Bi Maimuna bint al-Harith Radhiallahu anha, huyu ni mmoja katika wake wa Mtume alayhi salatu wassalam, mama yetu huyu Ummul Mu'minin radhiallahu anha. Qalat, anasema wada'tu li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wudu aljanaba, niliwahi kumwekea Mtume alayhi salatu wassalam maji ya kutawadhia, hapana, maji ya kuogea janaba. Wada'tu li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wudu aljanaba, nilimwekea Mtume alayhi salatu wassalam maji ya kuogea janaba. Alwudu ni yale maji ambayo mtu anatumia kujitahirisha, iwe janaba au udhu kawaida. Faakfaa biyaminihi ala yasarihi, faakfaa biyaminihi ala yasarihi, akamwaga maji kwa kutumia mkono wake wa kulia kumwaga juu ya mkono wa kushoto. Labda hii ndio ndoo yenye maji, kwa hiyo Bwana Mtume akashika ile ndoo kwa mkono wake wa kulia akamimina juu ya mkono wa kushoto. Faakfaa biyaminihi ala yasarihi, akamwaga maji kwa mkono wake wa kulia kumwaga juu ya mkono wake wa kushoto. Taban baada ya hapo akaosha mikono yote miwili au viganja vyote viwili, marataini au thalatha, kafanya hivyo mara mbili au mara tatu, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma ghasala farjahu, kisha akaosha sehemu zake za siri. Thumma daraba yadahu bil ardi au al haiti marrataini au thalathan, kisha akapiga mkono wake kwenye ardhi au kwenye ukuta mara mbili au mara tatu, kama vile kuondoa athari labda ya mtelezo iliyobaki kwenye nini, kwenye mkono wake, kama vile kafutia kwenye ardhi au juu ya ukuta. Thumma tamadmada, kisha akasukutua. Thumma tamadmada, kisha akasukutua. Wastanshaqa, akapandisha maji puani. Atamadmudu ile kutia maji mdomoni, kusukutua. Alistinshaq, kupandisha maji puani. Kinachofuata ni alistinthar, kuyatoa maji. Waghasala wajhahu, kisha akaosha uso wake. Wa dhira'aihi, na mikono yake. Thumma afadha ala ra'sihi alma, kisha akajimwagia maji juu ya kichwa chake. Thumma ghasala sa'ira jasadihi, kisha akaosha mwili wake wote. Thumma tanaha, kisha akasogea kidogo pembeni. Faghasala rijlaihi, akaosha miguu yake miwili. Qalat, anasema Bi Maimuna bintu al-Harith, faataituhu bikhirqatin, nikamletea kitambara kama vile taulo. Falam yuridha, bwana mtume hajakitaka. Falam yuridha, hajakitaka. Fajaala yanfudhu almaa biyadaihi, akawa anajipangusa maji kwa mikono yake. Baada ya kuoga hajajifuta kwa kutumia taulo, kitambara au mfano wake, bali alijipunguza maji mwilini kwa kujipangusa kwa mikono yake, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni hadithi ya Bi Maimuna bintu al-Harith akielezea namna gani mtume alikuwa anaoga janaba. Haiachani sana na hadithi iliyotangulia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, lakini tuende na pumziko mafupi, tukirudi tutakuja kuona baadhi ya faida na fiqhi na istimbati za kielimu zilizotajwa na wanazuoni chini ya hadithi hii ya Maimuna bintu al-Harith. Usiende mbali, muda si muda tutarudi tena.
Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Unipe na njema hali mwisho niwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi amma ba'd. Karibu tena mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji kwenye duru ya pili, tukiendelea kuidurusu hadithi ya Bi Maimuna bintul Harith, mke wa Mtume alayhi salatu wassalam, inayozungumzia uogaji wa janaba aliyokuwa anaoga Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kumbuka tunazungumzia mlango wa kuoga janaba kupitia kitabu Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam alayhi salatu wassalam, tungo ya Al-Allama Abdul Ghani Al-Maqdisi alayhi rahmatullahi ta'ala. Tumeeleza hadithi hii ya Bi Maimuna bintul Harith inafanana kabisa na hadithi ya Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, lakini si vibaya tukataja baadhi ya faida katika vitu vya ziada vilivyopo kwenye hadithi hii. Hadithi iliyotangulia ya Bi Aisha imeeleza kuwa Mtume aliosha mikono yake, lakini haikueleza mara ngapi. Hii inaeleza aliosha mikono mara tatu.
Yani pale alipomwaga maji kwenye kiganja chake cha kushoto ili aoshe viganja vyake vyote viwili. Hadithi ya Bi Aisha imeeleza kuwa Mtume aliosha, lakini hadithi ya Bi Maimuna ziada iliyopo ameosha mara mbili au mara tatu. Kwenye hadithi hii ya Bi Maimuna inaonekana baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kuosha mikono yake miwili, aliosha tupu yake, alafu akapangusa mikono yake juu ya ardhi au kwenye ukuta, akafanya hivyo mara tatu. Taban baadhi ya wanazuoni wanaeleza maana ya Mtume alayhi salatu wassalam kupiga mikono yake kwenye ukuta, wanasema maana yake ni kupangusa mikono yake, lakini kapangusa taban kwa dhahiri ya hadithi kupitia mchanga chini au kupitia ukuta uliokuwa karibu naye sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapa pia inaelezwa akafanya hivyo mara tatu. Wanazuoni alayhim rahmatullahi taala wanataja hikma kwenye suala hili. Hikma ni nini ya Mtume alayhi salatu wassalam kupangusa mikono yake? Ni kutaka kuondoa labda yale masalia yaliyobaki ya harufu. Tunajua mania yanakuwa labda na harufu fulani, kwa hiyo Mtume kajitahirisha, kajisafisha kuondoa ile harufu. Inawezekana akapangusa kwenye mchanga au kwenye ukuta, na mtu anaweza kutumia kitu kingine chochote kama vile sabuni kwa ajili ya kuondosha harufu hiyo. Aidha, katika faida wanazostaja wanazuoni kwenye hadithi hii ya Bi Maimuna, wanasema hadithi iliyotangulia ya Bi Aisha inaonekana Mtume alayhi salatu wassalam kwa mujibu wa maelezo ya Bi Aisha, kabla hajaoga, hajajimiminia maji kwenye mwili wake, alitawadha udhu wa swala. Alitawadha udhu wa swala. Na katika kutawadha udhu wa swala kuna kuosha miguu, ndio udhu unakamilika pamoja na kuosha miguu. Lakini kwenye hadithi hii ya Bi Maimuna inaonekana Mtume kaosha baadhi ya viungo vya udhu kabla ya kufika kwenye miguu, akaoga mwili mzima, alafu mwishoni baada ya kumaliza kuoga ndio akaosha miguu. Hadithi ya Bi Aisha inaonyesha alitawadha udhu uliokamilika pamoja na kuosha miguu kabla ya kuanza kujimiminia maji mwili mzima. Hadithi ya Bi Maimuna inaonyesha alimalizia miguu baada ya kumaliza kuoga. Je, kuna tofauti kati ya hizi riwaya mbili au kuna namna yoyote wanazuoni wametoa maelekezo alaihim rahmatullahi taala? Wanasema ahlul ilmi, ahsan ma yujma baina alhadithaini fi sifati alwudhui fi ghusli aljanaba. Maneno mazuri ya kuzikusanya hizi hadithi mbili, jinsi Mtume alivyotawadha wakati anajiandaa kuoga janaba, annahu tawaddaa wuduan kamila, ni kwamba Mtume alayhi salatu wasalam mwanzoni alitawadha udhu uliokamilika pamoja na kuosha miguu, walakinahu ghasala rijlaihi maratan thaniya baada ghasli aljasadi fi makanin akhar. Na huku kuosha miguu mwishoni kulikoelezwa kwenye hadithi ya Bi Maimuna ni kwamba Bwana Mtume alikuja kuosha tena miguu yake mara ya pili, likauni almakan almughtasal fihi mutalawithan. Inawezekana ile sehemu aliyokuwa anaoga ni sehemu ya kawaida, na tunajua mtu anapooga sehemu ambayo hakuna floor, hakuna tiles, kama ni mchanga tu, akijimwagia maji kuna vimichanga vitapanda panda vitamgusa miguu yake. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi, kuosha miguu kwa Mtume kulikotajwa kwenye hadithi ya Bi Maimuna kuwa ameosha mwishoni baada ya kuoga, wanasema huu ni uoshaji wa mara ya pili kwa ajili ya kuondoa ule mchanga labda uliopanda kwenye miguu yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ni maneno ya wanazuoni mazuri yaliyosemwa katika kuzikusanya hizi hadithi mbili, hasa kwenye nukta hii. Japo wapo baadhi ya wanazuoni waliozichukua hizi hadithi kwa dhahiri yake na kila hadithi moja wakaiacha kama ilivyo, wakasema inafaa hivi na inafaa hivi, bimaana inafaa kutawadha ubakishe miguu alafu uoge umalize miguu. Inafaa kutawadha kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Bi Aisha umalize na miguu alafu uoge na mwishoni usioshe miguu. Lakini aljamu aula min at-tarjih, kuzikusanya hizi hadithi mbili tukatoa aina moja ya uogaji ni aula zaidi, na ndio maana yakapendekezwa haya maneno ya wanazuoni waliosema maana yake ni kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alitawadha udhu uliokamilika kabla ya kuoga na mwishoni, kwa sababu miguu yake imeingia baadhi ya uchafu, mchanga au mfano wake, akaosha miguu yake ili atoke bafuni akiwa nadhifu, akiwa safi, sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Aidhan, miongoni mwa faida wanazozitaja wanazuoni alaihim rahmatullahi taala, hapa inaonekana Mtume kwenye kuosha viungo aliosha viungo mara mbili mpaka mara tatu. Je, kwenye kuosha mwili wake, kuoga janaba, alioga hivyo hivyo au alitosheka na mara moja tu? Baadhi ya wanazuoni wapo waliosema kama ambavyo viungo vyake ameosha mara tatu tatu, kadhalika mwili wake anatakiwa auoshe mara tatu. Lakini hakuna dalili kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliosha mwili wake mara tatu. Dalili iliyopo inaeleza kwamba aliosha viungo vyake wakati anatawadha, na hili ni jambo linajulikana, alikuwa anaosha viungo vyake mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo kwenye kuoga itabaki ile asili ya kawaida, mtu anaoga mara moja, kama anaona bado haijamkoa anaweza karudia tena mara mbili, lakini hakuna sharti hilo kwamba ili janaba liondoke lazima uoge mara mbili au mara tatu, kwa maana utajipaka sabuni mara ya kwanza alafu ujisafishe, ujipake tena mara ya pili ujisafishe, mara ya tatu. Hapana, madamu mwili wako wote umesibiwa na maji, hiyo inakuwa ni kifaya na inakuwa inatosha. Aidha, katika faida wanazozitaja wanazuoni, annahu la yaghsilu a'dha alwudu liljanaba ba'da ghasliha fi alwudu. Hivi viungo vya udhu, uogaji wa janaba uliokamilika, si mtu anaviosha kabla ya kuoga janaba, na wanasema uoshaji huo unatosha, hautakariri huo uoshaji pale unapooga sasa janaba. Si ushaosha mkono mara tatu, labda mguu mara tatu, uso mara tatu, unapooga janaba utapitisha tu maji kawaida, sio kwamba utarudia kuosha mara hizo ulizoosha wakati unatawadha. Alimamu Nawawi alayhi rahmatullahi taala amesema katika sherehe yake ya Sahihi Muslim annahu yujzi'u ghaslatun wahida anil wudhu'i wa anil janaba, inatosha mtu kuosha mara moja vile viungo vya udhu, ikawa imetosheleza kwenye udhu na imetosheleza kadhalika kwenye janaba. Hadithi hii kusimuliwa na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha na kusimuliwa na Bi Maimuna bintul Harith, Allah naye amuwie radhi, ni ishara kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaoga kwa namna hii, na kama ni suala lililosimuliwa na zaidi ya mke mmoja kati ya wake wa Mtume alayhi salatu wassalam, hii ni kuonyesha kwamba huu ulikuwa ndio utaratibu wa kuoga janaba aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na zimekuja baadhi ya hadithi zile zinazohimiza usafi, mfano na kuelekeza mtu ni aina gani ya kuoga, akioga atakuwa ameoga vyema mno. Ziko baadhi ya hadithi, mfano hadithi inayohimiza kuoga siku ya Ijumaa, man ightasala yawm aljum'ati ghusla aljanaba, atakayeoga siku ya Ijumaa mfano wa uogaji wa janaba, hata kama hana janaba, lakini uogaji huu ni uogaji mzuri na uogaji uliotimia zaidi na zaidi. Nimeyasema haya ili tuhitimishe na faida hii. Kwa maana gani? Kwenye janaba ukioga hivi umeoga uogaji uliotimia. Kwenye uogaji wa kawaida wanaita ghuslu tabrid, ule uogaji wa kurefresh tu na kutoa jasho mwilini, inakutosha kule kumwagia maji kwenye mwili wako. Lakini kama utaoga uogaji wa sampuli hii, itakuwa pia umepita mapito ya uogaji uliokamilika zaidi na zaidi. Kadhalika yaumul jumaa, kama utaoga siku ya Ijumaa kama unavyooga janaba, hata kama huna janaba, itakuwa pia umechagua namna nzuri ya kuoga. Japo kwenye siku ya Ijumaa baadhi ya wanazuoni kupitia hadithi hizi, man ghassala waqtasala au man ightasala yawm aljumaa ghusla aljanaba, wakasema inapendeza wanandoa kukutana pia siku ya Ijumaa, na hiki ni kiwango, akasema angalau wanandoa wakutane mara moja kwa wiki, ala alaqali, kwa uchache. Wallahu aalam, hatutaki kuingia huko, lakini huu uogaji wa janaba mtu anaweza akaoga hata pale anapooga kawaida, hata kama hana janaba, hazingatiwi kuwa amejikalifisha au amejitia kwenye madhambi, bali atakuwa amechagua aina ya uogaji iliyokamilika na iliyo nzuri zaidi na zaidi. Ni aibu hakika kwa Muislamu awe hajui namna ya kuoga janaba, ile hali kuna darsa kama hizi, na tunaamini hadithi za mfano huu zinasimuliwa kwenye misikiti mbalimbali, kwenye vikao mbalimbali vya kielimu. Kwa hiyo ni vyema Muislamu akawa na hirsi na pupa ya kujifunza, sababu hivi ni vitu ambavyo tunaishi navyo.
Wallahi unaweza ukashangaa mtu ana miaka 20, 30 ana janaba la miaka 10 iliyopita, wala hajui kama kuna kuoga janaba. Na mara nyingi hili linakuwa kwa watu ambao hawaswali. Yeye akishakutana na mke wake khalas, ataamka asubuhi anakwenda kuoga, lakini anaoga uogaji wa kawaida tu, kutoa usingizi ili aende kazini. Na madamu hii ni ibada, lazima itofautishwe kwa nia. Leo tunamaliza hadithi hii ya Bi Maimuna bintul Harith. Insha Allah taala majlisi ijayo tutaanza hadithi inayofuata tukiwa bado tupo kwenye mlango huu huu unaozungumzia kuoga janaba. Mimi nawe tukutane majlis nyingine. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Unipe na njema hali mwishoni.